Hakiki kabisa kuangalia afya yake, na sisi usiku huu tumekuja kuangalia majibu yanasemaje. Tumekuwa na maumivu ya kifua, tumeongozana na Chidi, Suti Bega, nipo na Koi Mzungu, this is the family.
Brother
Lakini mbali zaidi tupo na vijana wasanii wenzake, Benson huyu hapa kajitokeza, kaja kumuona, kafunga safari, akasema hapana, na mvua hizi ama nije nimjulie hali.
Benson, mpishe brother yangu pia kaja kuniona.
Tumeona familia yote iko hapa. Mdogo wangu, ni kazi ya Mungu. As long umekuja kuangalia zaidi afya yako ndio inatakiwa. Na mimi nikushukuru Chidi mdogo wangu. Naweza nikasema muda mwingine utu ni bora kuliko shughuli zetu za kila siku na pesa. Mfano kama Koi, mvua zinanyesha, wameacha shughuli zao, wakasema hapana, twendeni hospitali tukajihakiki majibu yanasemaje. Sisi sio kama matajiri sana, lakini tunaamini kuwa wewe una watu nyuma wanakutegemea kama vile sisi tunavyotegemea. Kwa hiyo tulichokuja kuangalia ni kukutia moyo, tuko pamoja. Na hapo wote tunasubiria majibu, tukiyapata kila mtu aende nyumbani kwenda kupumzika. Na kusii ndani ya miezi mitatu sita usiendeshe gari, usidrive, kwa sababu kuna yale mawenge mtu unakuwa nayo. Mimi mwenyewe ndio wakati nimepata changamoto miezi 6 sikuendesha gari. Kuna muda hivi unakaa unajaribu, lakini unatetemeka, ile picha inakujia, kwa unaweza ukaigonga gari ya mbele au ya nyuma. Don't drive, usiendeshe kabisa sasa hivi, na Mungu atakupambania, mtarudi katika hali yenu ya kawaida.
Nashukuru sana, nashukuru pia mabrother zangu, brother Chidi, brother Mwijaku, brother Koi, brother Benson. Nimefarijika na nimeshukuru sana na naendelea vizuri.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.